50. Mpendwa rafiki yangu, ninakusalimu katika jina la Kristo Mwokozi na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Bwana linaendelea kutukuzwa katika maisha yako. Leo tena ni siku nzuri ambayo Bwana ametujalia kuweza kuipata ili tuweze kujifunza unabii wa maandiko yake matakatifu, ufunuo wa siku za mwisho. Na leo kama ambavyo niliahidi ya kwamba tutajifunza mida ya asubuhi Ufunuo sura ya 13 na kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 10, alafu jioni tutajifunza Ufunuo sura hii hii ya 13 aya 11 mpaka aya 18. Katika somo la asubuhi ya leo tunaangalia mnyama kutoka baharini. Tunaangalia mnyama kutoka baharini, lakini ikiwa na subtitle, yani kichwa kidogo cha somo ya zana za joka dhidi ya masalio. Kumbuka jana jioni tulijifunza unabii huu tukiangalia joka jinsi ambavyo alimshambulia mwanamke ama kanisa alipokuwa tu pindi anataka kuzaa, akataka kumuua mtoto. Haikuishia hapo, joka huyu mtoto alipokuwa kule mbinguni alitamani cheo chake cha uungu, alishindwa. Sio hapo tu, huyu mtoto alipoanza kazi ya kuweza kuleta ukombozi kwa wanadamu, shetani alitaka kummaliza, lakini alishindwa. Tumeona pia kwa muda wa miaka 1260, yani miezi 42, tumeona kwamba huyu joka pia akilishambulia kanisa tangu mwaka 538 mpaka mwaka 1798 AD, akishambulia kanisa la Mungu. Kulikuwa na mateso mengi yaliyoongozwa na Rumi hii ya kipagani ya mataifa haya mbalimbali, ambao tunasema kati ya zile pembe 10 mataifa 7. Lakini pamoja na hayo, mwishoni mwa kipindi kilipokuwa kinaisha, Mungu aliyatuliza mateso. Na wakati huu ndio tunaona ya kwamba matengenezo mengi yalianza, hata akina Martin Luther na wengine, matengenezo ya uimbaji, matengenezo ya ulaji, matengenezo ya mavazi, matengenezo ya kila namna ndipo yalianza wakati huu. Na mwishoni mwa kipindi hiki mwaka 1798 tunaona kamanda mmoja wa jeshi la Kifaransa Berthier alimkamata papa ambaye inawakilisha kanisa la Rumi na akamfunga Papa Pius wa sita na akamfunga gerezani. Lakini tunaona mwisho wa miaka hii mwaka 1798, baada ya hapo basi kuna jambo lingine ambalo litatukia ambalo litaishia ile miaka 2300 kuanzia mwaka 1844. Kuna jambo tunaliona ya kwamba hukumu inaanza, hukumu ya upelelezi, kwa maana Yesu Kristo anaingia patakatifu pa patakatifu. Lakini sasa leo tutajifunza tena jambo muhimu. Kumbuka nikwambia kwamba unabii ni historia, ni lazima uwe mtu wa historia. Mkristo yeyote anayejitambua kuwa yeye ni Mkristo ni lazima aifuatilie historia, because bila historia hauwezi kuelewa jambo lolote. Kwa hivyo ili uweze kuelewa unabii ni lazima ufuatilie historia. Kila kitu katika hii dunia kina historia. Mimi nina historia yangu, wewe una historia yako. Hata mimea ina historia ya zao ilipotokea. Kwa hiyo hata ibada ya Sabato ina historia. Kwa hiyo lazima ufuatilie haya mambo. Kwa nini watu wanasali Ijumaa? Kwa nini watu wanasali Jumapili? Kwa wengine wakati wanasali Jumamosi? Nini historia inasema? Biblia inasemaje? Wasomi wanasemaje? Vitabu vya tafsiri vinasemaje? Ndipo unaweza kuelewa haya mambo. Lakini ukisema nimesikia tu kwa mchungaji, hiyo haitoshi.
Tafuta muda na wewe mwenyewe uweze kusoma na uweze kujifunza na utaweza kuelewa. Lakini kuombe masomo haya ambayo nafundisha online uweze kuyashare kwa wengine ili na wao pia waweze kubarikiwa. Tumia muda wako pia kushare masomo haya ili na wengine pia waweze kubarikiwa. Pindi ninapopata huu muda nitakuwa nikiendelea kuweka live, lakini pengine nitakuwa busy na masomo kuanzia next week. Nitakuwa nikipata muda wa kuyarekodi tu na kuya upload, kuyatuma. Basi Mwenyezi Mungu na aweze kuwabariki. Ukiwa na swali liandike na mimi nitakusaidia nao. Ufunuo sura ya 13 tunaanza na mstari wa 10. Mnyama kutoka baharini. Huyu mnyama tunayemzungumza hapa ni mzungumze tu, ni pembe ndogo, ni pembe ndogo ambaye tulijifunza kwenye Daniel, lakini si pembe ndogo pekee, lakini kwa kiwakilishi tunasema ni kanisa la Roman Catholic ndio inasimama badala ya mnyama huyu. Lakini usiwaite watu mnyama, usimuite Mkristo yoyote mnyama. Hapa tunazungumza juu ya taasisi, hatuzungumzi juu ya watu. Tunazungumza juu ya taasisi ambayo inatumika kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu mwanadamu anaweza kubadilika, taasisi inaweza isibadilika, lakini mwanadamu anaweza kubadilika wakati wowote na akampokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo tunaweza tukasoma Ufunuo sura ya 13 na mstari wa 10. Leo tutadiskasi Ufunuo sura ya 13 ya kwanza mpaka ya 10 asubuhi hii, alafu jioni saa 11 ya huku Norway na saa 12 ya Afrika Mashariki tutaanza aya ya 11 mpaka ya 18 tutamalizia. Kwa hiyo tusome kwanza Ufunuo 13 aya ya 10, nasema mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Ufunuo sura ya 13 kwa kweli haianzi kwa maneno mema. Kama ambavyo niliwaambia, unapolisoma hili neno la Mungu, hasa unabii ambao Mungu amesema una heri, mara nyingi una maneno ambayo yanachoma kwa sababu yanagusa dhambi zetu, yanagusa maovu ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu, lakini unapoyaelewa basi yanakuwa ni matamu, yanakuwa ni yenye baraka, na hata unakuwa na ujasiri wa kuweza kuyazungumza kwa hamu zote, kwa sababu unaongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo Ufunuo 13 haianzi na maneno mema sana. Huanza na mnyama chotara, mnyama chotara ambaye inasimama badala ya kanisa, mwenye kukufuru ambaye hupokea nguvu zake kutoka kwa joka. Anapata nguvu kutoka kwa joka. Joka ni nani? Tunasema kwamba joka huyu anasimama badala ya shetani, ni shetani, lakini taifa la Kirumi, Rumi ya kipagani. Rumi ya kipagani imegawanyika katika pembe 10, ambao kati ya hizo tatu ziliondolewa zikabaki saba. Kwa hiyo ni mataifa ya magharibi, sio mataifa Ulaya, mataifa saba. Kati ya haya pembe 10 inatokea katika hayo mataifa. Kwa hiyo pembe hii pembe ndogo tunasema huyu mnyama anapokea nguvu kutoka katika haya mataifa ya magharibi. Leo nitumie lugha ya mataifa ya magharibi, kumpa nguvu na kuliponya jeraha ili aweze kufanya yale ambayo ni kinyume na Mungu. Nadhani hapo umenielewa kwa tafsiri hiyo. Mwenye kukufuru ambaye hupokea nguvu zake kutoka kwa joka. Kwa hiyo kuna ukabidhishaji hapa wa mamlaka. Anapata nguvu za kutoka katika serikali. Kwa maana nyingine, na yenyewe pia ina nguvu za kiserikali. Kwa hiyo inasimama badala ya dini na serikali. Ina kofia mbili hapa. Ina kofia ya kiserikali na pia ina kofia ya kidini. Baadaye tutakuja kuona huyu mtu. Ndio maana unaona kiongozi wa kanisa la Rumi akienda popote anapata heshima ya kiserikali na heshima ya kidini. Anapigiwa mizinga kama ambavyo rais yoyote ataenda katika taifa lolote, katika taifa anapigiwa mizinga, na yeye pia anafanyiwa hivyo hivyo. Kwa hiyo Ambaye tulimwona tangu katika somo ambalo tulijifunza lile joka au tulijifunza kwenye somo la sura ya 12 ni Ibilisi mwenyewe. Mamlaka hii ya mnyama humkufuru Mungu, hukufuru jina lake na patakatifu pake, na pia hufanya vita dhidi ya watu wa Mungu, hata kuwashinda angalau kwa kitambo, kwa muda. Kujifunza kwa makini huonyesha kuwa tumeiona mamlaka hii hapo zamani katika Daniel sura ya 7 tujifunza hasa ile aya 25, 24 na 25, tuanze 23, 24 na 25. Hapa Yohana anatueleza kwa mara nyingine akiongeza maelezo kwa kina. Kwa hiyo Daniel alitupa tu kidogo tu kama tunasema dalili, kionjo. Sasa huyu anatupa maelezo ya kina kwa undani kabisa. Yohana anakumbuka Danieli aliambiwa haya si ya wakati huu, kwa hiyo uyatunze. Kwa hiyo tunaona sasa Yohana ndio anaambiwa ule unabii kiundani aliyoonyeshwa Danieli. Ufunuo sura ya 13 hiyo aya ya kwanza mpaka 10 pia urudia kile kilichosomwa katika Ufunuo sura ya 12 aya ya 6 na pia aya ya 13 na 16. Labda nisome Ufunuo sura hii ya 12 aya 6 na 13 na mpaka 16. Nasema aya 6, yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo wana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko kwa muda wa siku 1260. Mstari wa 13 aya 13, na yule joka alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu wakati, mbali na nyoka huyo. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kwa hiyo huyu joka anafanya vita na tuseme hii Rumi, kanisa la Rumi hili linafanya vita na watakatifu wa Bwana. Hataki kuwaona wale wanaoshika amri 10 za Mungu, wale ambao wana imani ya Yesu, wale ambao wana ushuhuda, yani roho ya unabii. Anapambana nao, anafanya vita nao, anawaua, anawatesa na kila namna. Mwenyewe anadhani ya kwamba ameshinda, lakini hajashinda kwa sababu Kristo hatoruhusu jambo hilo tuliliona jana. Na ndio maana nimesema ya kwamba tujitahidi kwa njia zote kusimama imara kwa kumtegemea Yesu Kristo katika maisha yetu, kwani utakaposimama kwa uaminifu kabisa, hata kifo liko tumaini, kwa sababu kuna uzima wa milele, na hilo ndilo tumaini kubwa tulilonalo. Lakini huongeza habari mpya muhimu. Lengo la kurudia ni kuonyesha kuwa mamlaka hiyo chotara, yaani ya kidini na kisiasa, ambayo joka aliitumia mnamo zama za kati, itainuka tena itende kazi, nayo itakuwa mhusika mkuu katika mashambulizi dhidi ya masalio. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 11 na 14 ni maendelezo ya Ufunuo sura ya 12 mstari wa 17 ambayo huzungumzia kuhusu hasira za joka katika jitihada zake za kufanya vita dhidi ya masalio, wale ambao huzitunza amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Mnyama kutoka nchi kavu, ukianzia Ufunuo sura ya 13 11, ni mamlaka ya pili inayotumiwa na joka kumhusisha mnyama kutoka baharini apate kushambulia masalio. Kwa mtazamo wa juujuu, aya hizi huonekana kutoashiria picha nzuri mawazoni. Hata hivyo, hata katikati ya uinukaji wa mnyama huyu, katikati ya makufuru na mateso, neno la Mungu hutupatia tumaini, kwani hata hapa mwana wa Mungu na kifo chake kinafunuliwa. Hivyo licha ya kile joka na mnyama atendacho, Kristo ametoa ushindi, na Mungu anahitaji tupate kujua tena na tena, si tu kwamba ameshinda, ila kwamba ameshinda kwa niaba yetu.
Kwa hivyo pamoja na kwamba huyu mnyama atajaribu kuleta mateso, atapambana na watu wa Mungu, atawaua, atawapeleka magerezani, atawapeleka wapi kwenye mahakama, watahukumiwa, watapelekwa magerezani, atawaua kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya sumu, atawafanyia kila aina ya dhihaka, lakini hatoshinda. Yesu Kristo ameshinda kwa ajili yetu, ataendelea kushinda. Na hilo ndilo jambo ambalo kila Mkristo anapaswa kulitambua, ya kwamba sisi siku zote ni washindi. Yaani tunapoishi hapa duniani, sisi siku zote ni washindi, tuna nguvu, tumenunuliwa kwa damu ya thamani ya mwana kondoo Yesu Kristo. Na kwa hivyo hatupasi kuwa na woga, hatupasi kuogopa, tunapaswa kumtumaini Yesu siku zote za maisha yetu. La muhimu na la msingi ni kuwa waaminifu kwa Mungu. Be faithful to God. Usiwe mtu ambaye una misimamo mara kidogo kwa shetani, mara kwa Yesu, unasema ni 50-50, jisaidie na Mungu atakusaidia. Katika Biblia hakuna jambo la namna hiyo. Ni Mungu anafanya yote kwa ajili yetu, sisi tuweze kuwa tu waaminifu na kumwamini Mungu na kuishi kulingana na mapenzi yake. Kwa hiyo tunaweza kuona tukianza na aya ya kwanza na ya pili katika Ufunuo hii sura ya 13, kuna maneno ambayo tunaweza kuanza nayo hapa yaweze kutusaidia kujenga msingi wa somo letu la leo. Ufunuo sura ya 13 inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uweza mwingi. Tunaona ni kama kuna ukabidhiwaji wa madaraka hapa. Yaani joka anamkabidhi huyu mnyama mamlaka, anampa nguvu za kisiasa na za kidini. Mataifa haya ya kipagani yanaungana kwa pamoja, hata wakati huu wa mwisho, yanampa nguvu huyu mnyama, wanaponya jeraha lake. Na tumekuwa tukiona ya kwamba katika dunia hii inayoendelea, watu wengi wamekuwa hata wakimsifu kiongozi huyu papa, wakimpa sifa kama Mungu, wakimpa sifa nzuri kama kiongozi aliye mzuri, na anaonekana mzuri, lakini ndani yake tunaona kuna kama taasisi ya kipapa. Utaona ya kwamba kuna mafundisho mengi maovu ambayo yapo ndani ambayo wanadamu hawezi kuelewa, lakini ukilisoma neno la Mungu utaweza kulielewa na Bwana ataweza kuendelea kubariki. Maelezo kidogo kuhusu ufafanuzi kuhusu mnyama huyu kutoka baharini. Tunazungumza mnyama kutoka baharini. Anasema maelezo ya awali humtambulisha mnyama ambaye tunamuona mnyama huyu anasimama badala ya taasisi ya kidini ambayo ina kofia mbili, ya kisiasa na ya kidini. Hii ni taasisi ina kofia mbili, ya kisiasa na ya kidini. Hili ni kanisa. Lakini tunaonyesha uzoefu wa mnyama katika aya ya pili mpaka ya 4. Tunaonyesha uzoefu wa mnyama ambao tutaona baadaye. Tunaona kwamba huyu mnyama anasujia, wakamsujia yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamjia yule mnyama wakisema, ni nani afanaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa chake kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Tunaiona hiyo ni sana 1260. Anasema utendaji tena, lakini pia tunaona utendaji wa mnyama, kazi ambazo mnyama anazifanya. Aya 5 mpaka ya 7 inasema hivi, niende tu aya 6, akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao akao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Haya yote anayo. Lakini tunaona uzoefu na tathmini ya mnyama, aya 8 mpaka ya 10. Lakini pia tunaona mausia kwa watu wa Mungu.
Mungu anatupatia pia mausia kuona nini kinachoendelea kwa wale watakatifu wa Mungu. Labda nisome aya 10. Inasema, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiuawa kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Unajua, mara nyingi mwanadamu anapopitia changamoto ndipo unaweza ukatambua huyu mtu kweli anamtumaini Mungu ama amtumaini Mungu. Ukristo si jambo rahisi sana. Ukristo unahitaji imani ya kweli na kusimama katika kweli. Unaposimama katika kweli ndipo tutaona na unapopitia changamoto. Kwa mfano wale Wakristo walipopitia ile miaka 1260 kuanzia mwaka 538 AD mpaka mwaka 1798 AD, tuliona hapo Wakristo wa kweli walijulikana, ngano ilijulikana na magugu yalijulikana. Maana wale ambao walikuwa ni magugu yalimwabudu huyu, waliabudu huyu mnyama. Tena walimsifu, tena wakasema ni nani anaweza kufanana na huyu? Hata mataifa akasema nani anaweza kufanana na huyu? Hakuna mwingine. Wakawa wanamwabudu. Lakini kuna ngano ambazo zinasimama badala ya Kristo. Walisimama imara, walikubali wale ambao walinunuliwa kwa damu ya mwana kondoo, wakayatoa maisha yao hata kufa kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Kristo. Tunaona hata kina Martin Luther wakasimama mbele ya kanisa la Rumi wakasema ya kwamba haya tumegundua ni makosa kabisa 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 ambao yanafanyika ndani ya kanisa. Na hawakuogopa kifo, hawakuogopa chochote. Walisimama imara wakimtumikia Bwana kwa sababu Bwana aliweza kuwasimamia. Leo Mungu anataka na sisi tuweze kusimama imara. Anataka tuone ya kwamba tunasimama katika neno lake takatifu pasipo kutikiswa, pasipo kuogopa, kwa sababu Mungu mtakatifu wa Israeli anatupenda, anatujali siku zote za maisha yetu. Moja ya mambo ambayo Yohana aliyaona kuhusu mnyama huyu wa pili ilikuwa ni vichwa vyake 7 na pembe 10. Kwa vile joka wa Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 3 anao sifa hizo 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 za kitabia, njozi hiyo husisitiza uhusiano wa karibu uliopo kati ya taasisi hizi mbili. Pembe 10 huelekeza kwa Danieli 7, ambapo pembe 10 huwakilisha mgawanyiko wa himaya ya Rumi, Daniel sura ya 7 na mstari wa 7. Kwa hivyo tumeona kama ili kipindi kile tuliona ya kwamba Rumi ilisimama pangine yenyewe ya kipagani ile, lakini sasa tukaona kulikuwa na pembe hizi 10 zikiwakilisha mataifa, na kati ya zile tatu ziondoka yakabikia 7, yani mataifa ya Ulaya. Lakini sasa tunajumuisha, sasa tunasema kwa kipindi cha mwisho ni mataifa ya magharibi ambayo yataungana kwa pamoja na kumpa nguvu huyu Rumi ambayo inasimama baadaye ina kofia mbili ya kisiasa na ya kidini, ili kuendeleza mashambulizi yake juu ya watakatifu wa Mungu wanaoshika amri zake na imani ya Kristo na ushuhuda wa Yesu. Na hilo linafanyika wakati huu. Wale wenye macho ya kiroho wanaosoma Biblia, wanaelewa vizuri, watatambua yale ambayo yanaendelea kwa wakati huu. Kwa kuelekeza kwa Danieli 7, Yohana husaidia kutambulisha kipindi cha kihistoria ambapo mnyama anaonekana katika mtiririko wa historia ya unabii wa siku za mwisho. Katika Ufunuo sura ya 13, mnyama wa Danieli huonekana katika mpangilio kinyume: chui yani Yunani, dubu Medi na Wajemi na simba Babeli. Yohana husonda nyuma wakati hadi Babeli na kisha kuelekeza siku za usoni. Mnyama mkuu anayemwelezea hapa sio mmoja miongoni mwa hiyo mitatu ya zamani, bali ni tofauti, mnyama wa kutisha, yani mnyama wa kutisha kabisa tena wa ajabu. Daniel sura 7 aya 7, himaya ya Rumi. Utamkaji kuhusu pembe 10 hufanya unabii huu kuwa maalum zaidi. Ukweli kuwa kila pembe ilikuwa na taji huonyesha kuwa Rumi ya kipagani tayari ilishaanguka na kwamba mataifa yaliyoibuka baada yake yanatekeleza mamlaka yao kamili ya kisiasa. Hivyo kazi ya mnyama huyu hufanyika baada ya ugawanyikaji wa himaya ya Rumi ya kipagani, ikimaanisha sawa na pembe ndogo ya Danieli sura ya 7 iwakilishayo Rumi ya kidini ambayo ina kofia mbili sasa, ya kidini, ya kisiasa na ya kidini. Hili ni kanisa, hii ni taasisi inayofanya kazi kwa nguvu kutoka katika mataifa haya ya Ulaya, mataifa haya ya Magharibi, niseme leo kwa lugha nzuri, ambayo yanampa nguvu huyu kanisa la Rumi na kufanya kazi pamoja nao kwa ajili tu ya kukamilisha unabii ambao Biblia umeutamka. Kwa hivyo si tu unaona hata sasa wakati huu kuna mataifa mengine ya Asia, mataifa mengine ya Afrika nayo yanaponya. Kwa maana nyingine hapa haya mataifa ya magharibi yanaliponya jeraha la huyu mnyama ambaye sasa wanamuona ni mzuri, wanamuona anafaa, wanamuona ni msuluhishi wa kuleta amani katika ulimwengu huu. Lakini sikiliza, wanaposema kuna amani, nini ambayo inatokea leo? Kuna shida kule Palestina, kuna shida kule Israeli, kuna shida kule Irani, kuna shida kule Kongo, kuna shida kule South Sudani, kuna shida kila mahali. Kuna vita. Wanaposema kuna amani, ndipo vita inaendelea kutokea. Kwa nini? Kwa sababu wao malengo yao ya kuleta amani sio yaliyo sahihi, ni yale ya kutaka kuweza kuutawala ulimwengu huu kinyume na mapenzi ya Mungu, na Mungu hataweza kuruhusu hilo. Lakini wakati haya yote yanayoendelea, Bwana anasema ya kwamba kuna magugu na ngano wapo. Magugu ni wale ambao wanamsifu sana huyu mtu, wamemfuata, lakini ngano ni wale ambao wameamua kusimama na kumtukuza Kristo na kufanya yale yote yaliyo mapenzi yake. Wanatunza na amri 10 ikiwemo na Sabato takatifu ya Mungu ya siku hii ya leo, yani Jumamosi. Na hili ni jambo lililo wazi, unaweza kulifuatilia katika historia na nilishalifundisha katika eneo hili. Lakini hebu tuangalie mambo ambayo mnyama huyu ya kinyama ambayo anayafanya. Tuweze kuangalia aya ya 2 na aya ya 4. Tunaona kuna ukabidhiwaji wa mamlaka. Joka anamkabidhi mnyama mamlaka, anampatia nguvu, anampatia uweza, anampatia kila namna. Yaani ni sawa kama vile Mungu alivyomkabidhi Yesu Kristo, na yeye anafanya tendo hili la kibandia. Tusome aya pia, sema, na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona, twende aya 4. Wakamsujia yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo. Wakamsujia yule joka kwa sababu alimpa yule mnyama uwezo wake. Nao wakamsujia yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Leo tunaona hata viongozi wa kidini, tunaona viongozi wa kiserikali wanasema, nani anaweza kufanana na huyu mnyama? Nani anaweza kufanana na huyu mtawala wa Rumi ambaye tunaona akizungumza maneno mazuri ya amani na upendo na kila namna? Lakini je, umesikia yale ambayo yanaendelea ndani ya taasisi hii? Mungu akufunulie uweze kuweza kuelewa. Kwa hiyo aya hii hueleza kile ambacho chaweza kuitwa tukio la ukabidhiwaji wa madaraka. Joka anamteua mnyama kama mtawala mwenza katika ufalme wake na kama wakala wake katika kutekeleza malengo yake. Joka anajaribu kutenda kile Mungu alichotenda kwa Kristo. Kristo alipokea mamlaka kutoka kwa Mungu, naye huketi katika kiti cha enzi cha Baba yake. Ufunuo sura ya 2 aya 27 na Ufunuo sura ya 3 aya 21. Kwa Mungu naye huketi katika kiti cha enzi cha Baba yake. Joka huigiza tukio hili. Ni wazi bado anataka kufanana na Mungu. Isaya sura ya 14 na mstari wa 14. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ni wazi huyu mnyama na huyu joka wanataka kufanana na Mungu. Yaani joka anataka kufanana, kuchukua tabia za Mungu, anataka kuchukua mamlaka ya Mungu, na kwa hivyo anamkabidhi huyu mnyama ili afanye hayo yote kwa niaba yake. Tuliona kwenye Danieli, na hicho ndicho kinachoendelea katika sayari ya dunia. Tumeona kwenye Danieli sura ya 8 jinsi huyu mnyama pembe ndogo anavyochukua zile huduma za patakatifu ambazo Yesu anazifanya kule mbinguni, anazifanya yeye hapa. Ana mamlaka ya kutoa msamaha, ana mambo yote ambayo Mungu pekee ndio ambaye anayafanya. Lakini yote haya ni kwa sababu ameamua kwenda kinyume na yule ambaye amemuumba na anampatia pumzi. Kulingana na Ufunuo sura ya 13 mstari wa 3, mnyama anapata jeraha la mauti. Tuliona mnyama anapata jeraha la mauti. Hii tulijifunza. Kusudio la jeraha hilo la Ufunuo 13 mstari wa 3 ilikuwa kumuua mnyama huyo. Hata hivyo jeraha hilo lilipona, jeraha hilo lilipona. Tunaona mnyama alipata jeraha wakati gani? Ile mwaka 1798 alipokamatwa na kamanda yule Bethia, akafungwa yule Papa Pius, hapo alipata jeraha. Lakini tunaona sasa hapa jeraha linapona. Jeraha hilo linaanza kupona tangu wakati huo tena baada ya miaka hiyo jeraha hili limepona. Haya mataifa ya magharibi yanaungana, yanaanza sasa kumtengeneza tena huyu upya, yanampatia mamlaka tena mpya ya kisiasa na kidini. Ndiyo maana nimesema leo tutakuja kuona kwenye Ufunuo sura ya 17 ya kwamba hata leo akija Tanzania, akija Ulaya, akija wapi, akienda wapi, bado anapata heshima zile zile sawasawa na rais wangu wa Tanzania, sawa na rais wangu wa Kenya, sawa na rais wangu wa Marekani. Anapata heshima zote zile zile kwa kofia mbili, ya kisiasa na ya kidini. Kwa hiyo tunaona kwamba hata hivyo jeraha hilo lipona na mnyama anaendelea kuishi, anafanya kazi. Kumbuka hii ni taasisi, sizungumzi watu hapa, nazungumza taasisi, naomba unielewe. Hii ni taasisi. Wakati Ufunuo sura ya 17 mstari wa 4 inazungumzia kuhusu mnyama ambaye alikuwepo, sasa hayupo na atakuja. Kumbe alikuwepo alafu akawa hayupo kwa kipindi fulani, lakini atakuja. Kwa hiyo alikuwepo akafanya kazi kwa muda ule mwaka 538 mpaka 1798 AD, alafu akatoweka, and then sasa anakuja, yuko anaendelea na kazi. Inaelekeza kusonda kidole kwa mamlaka hii maalum ya kidini na kisiasa. Uzoefu wa mnyama unao mguso mkuu ulimwenguni, dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Tusome kitabu cha Ufunuo sura ya 13 na Ufunuo hii 13 mstari wa 3 mpaka wa 4 anasema, na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Mstari wa 4, wakamsujudia yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudia yule mnyama wakisema, ni nani afanane na mnyama huyu? Tena ni nani aweze kufanya vita naye? Kwa hiyo wanaliponya jeraha viongozi wa mataifa haya na ulimwengu mzima, sio matajiri kwa maskini, wanaliponya hili jeraha, lakini wanaliponya tena ili aweze kurudi tena na nguvu zake zile zile kama za mwanzo, tena kwa kasi ya hali ya juu. Na tumeona akifanya haya mambo mengi, tutakuja kujifunza baadaye. Tusome tena Ufunuo sura ya 17 na mstari wa 8. Inasema maneno haya, Ufunuo 17 mstari wa 8 inasema, yule mnyama uliyemuona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Na hawa wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamuonapo yule mnyama, ya kwamba alikuweko, naye hayuko, naye atakuwepo. Huyo mnyama yupo sasa, anafanya kazi. Wale ambao majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima, wale ambao hawakutaka kumwabudu Mungu mtakatifu wa Israeli, ila wanamwabudu huyu, wanamtukuza huyu, watashangaa hawa watu watapotea kwa sababu wamemkataa Mungu mtakatifu wa Israeli. Aya hiyo ya maandiko hufafanua wazi kwamba mnyama sio mamlaka ya kisiasa, bali pia mamlaka ya kidini. Wakazi wa dunia walimwabudu mnyama na joka. Sababu iliyotolewa ni kwamba hakuna aliyefanana na mnyama huyo, lakini umaalumu wa mamlaka hii upo katika uwezo wa mnyama kushurutisha mapenzi yake.
Huongoza wengine kuasi amri ya kwanza kupitia ukuu wake wa kisiasa usio na mipaka. Hakuna awezaye kufanya vita dhidi ya mamlaka hiyo. Inatokea baharini, kumbuka. Inaonekana kuwa isiyoshindwa. Kwa hiyo inatokea katikati ya mataifa haya, na yenyewe ina nguvu na inaonekana kuwa isiyoshindwa, inaonekana kuwa isiyoshindwa, lakini mbele za Kristo itashindwa, kwa sababu mfalme wa falme atakapokuja atasambaratisha tawala hizi zote na atatawala milele na milele, na wote ambao walimwamini yeye walikubali hata kutoa maisha yao kwa ajili yake Kristo, ili tu jina lake litukuzwe katika sayari hii na kizazi chote. Mpendwa rafiki yangu, jambo ambalo tunaligundua katika aya hizi ni swala la ibada. Ndiyo maana pambano lililopo siku za mwisho, huwa nawaambia marafiki zangu siku zote ya kwamba mimi si Mungu, kila mtu anayefanya kazi Mungu anambariki. Yaani wewe uwe ni mpagani uwe ni nani, Mungu anakubariki. Lakini mwisho wa siku swali moja tunapaswa kujiuliza, je, chanzo cha mapato yetu kinatokana na nguvu za nani? Na ni nani ambaye tunamwabudu? Pambano lililopo katika siku za mwisho ni nani ambaye anaabudiwa? Ndio maana tutakapoenda kwenye Ufunuo sura ile ya 14 juu ya ujumbe wa malaika watatu, tutaona ule ujumbe wa malaika wa kwanza linaguswa swala la ibada. Ibada ndilo ambalo litakuwa ni pambano kuu siku za mwisho. Yesu, tunao siku ya Jumamosi na Jumapili na Ijumaa. Kati ya hizi iko moja ambayo ni ya Mungu. Ndio maana malaika wa kwanza tutakuja kujifunza anazungumza sana swala la kumcha Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Kwa hiyo tunachokiona hapa, huyu mnyama na joka wanataka kuabudiwa hapa duniani, wanataka kuchukua nafasi ya Mungu hapa duniani. Na kwa kweli, kwa wale ambao hawasomi na kufuata kile Mungu anasema, wameshamwabudu huyu na wanamwabudu hata sasa. Zamani nilikuwa tunasimuliwa juu ya ibada Jumapili, lakini sasa ninaona hizo dalili za National Sunday Law yako yanayoendelea. Ni muhimu kila mtu akasoma na akaelewa. Kila kitu ni historia. Fuata historia na Bwana atakubariki, atakuelekeza katika njia iliyo sahihi. Lakini tunaona kuna kitu kingine ambacho tunaweza kujifunza juu ya makufuru ya huyu mnyama. Aya ya 5 mpaka ya 7. Aya 5 mpaka ya 7 inasema, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu. Naye akapewa huyu mnyama, taasisi hii ya Kirumi yenye nguvu za kisiasa na kidini, naye akapewa kinywa na hizi mamlaka za kisiasa kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake na nao wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Ufunuo 13 aya 5 hurejeza nyuma kwa Ufunuo sura ya 13 aya 2, wakati ambapo baada ya mnyama kutoka baharini, joka alimpatia mamlaka yake na uwezo wake. Huelezea vile mnyama alivyotumia mamlaka na uwezo huo na kwa kipindi cha urefu kiasi gani. Mwishoni mwa ile miaka 1260, yaani mwaka 1798, alipata jeraha la mauti ambao nilizungumza. Usambamba kati ya Daniel sura ya 7 ni wa muhimu. Daniel pia hutaja miaka 1260 katika Daniel sura ya 7 25. Hotuba ya kujigamba pembe ndogo dhidi ya Mungu, Daniel sura ya 7 aya 8, aya 11 na 25, na kwamba pembe ndogo aliwatesa watakatifu.
na kuwashinda. Aya 21. Hapa katika Daniel sura ya 7 tunashughulika na mamlaka ile ile ya kidini na kisiasa itajayo katika Ufunuo sura ya 13. Tuliona katika historia hicho kipindi mwaka 538 mpaka 1798. Mateso mengi sana yalifanyika kwa Wakristo, hasa wale ambao hawakumwamini Yesu. Lakini kuna watu wengi ambao walikuwa wakimwabudu na kumsujudu huyu mnyama, hii taasisi ya kidini. Lakini hata hivyo Bwana alikuwa na watu wake ambao walisimama imara, na matengenezo mengi wakati huo yalifanyika, si tu matengenezo ya ibada peke yake, lakini pia matengenezo ya uimbaji, matengenezo ya ulaji, matengenezo ya kila namna, ili watu wamrejee Mungu mtakatifu wa Israeli. Kuna walio waaminifu walisimama imara kwa ajili ya kumtukuza Mungu mtakatifu wa Israeli. Msemo ambao utawala katika kueleza kazi ya mamlaka hii inayompinga Mungu ni kukufuru. Kauli ya ujumla imefanywa, akafunua kinywa chake amtukane Mungu, hata anamtukana Mungu, anamkufuru Mungu. Na kisha imeelezwa kwa undani zaidi katika mambo yafuatayo ambayo tunaweza kuyaona katika aya ya 6. Inasema, akanena akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kutukana jina lake na maskani yake na nao wakaao mbinguni. Hiyo wakaao mbinguni inawakilisha tu watakatifu wa Mungu na ambao wanamtukuza Mungu, ambao wanamwamini Mungu. Sasa ye anafanya mambo yafuatayo matatu. Kwanza, kulitukana jina la Mungu. Kulitukana jina la Mungu ni kumpokonya hadhi, madaraka na mamlaka yake. Hii hutokea wakati wanadamu hujitwalia wenyewe hadhi na mamlaka ya kutekeleza majukumu yaliyostahili ya Mungu mwenyewe. Pia katika Marko sura ya 2 na mstari wa 7. Ama wakati kupitia mwenendo wao sifa ya Mungu inaafifishwa. Timotheo wa kwanza sura ya 6 aya ya 1. Mnyama hukubali kupokea ibada kutoka kwa wakazi wa dunia. Ni jambo gani laweza kuwa la kufuri kuliko hilo? Yaani huyu mnyama anatukana Mungu, anataka kuabudiwa, anataka kusujudiwa, anataka kufanyiwa ibada. Maana sasa anasimama yeye sasa ndiyo Mungu hapa duniani. Ndio maana ya kulitukana jina la Mungu. Narudia tena, kulitukana jina la Mungu ni kumpokonya hadhi Mungu, kumpokonya madaraka na mamlaka yake. Hii hutokea wakati wanadamu hujitwalia wenyewe hadhi na mamlaka ya kutekeleza majukumu yaliyostahili ya Mungu mwenyewe. Ama wakati kupitia mwenendo wao sifa ya Mungu inaafifishwa, mnyama hukubali kupokea ibada kutoka kwa wakazi wa dunia. Ni jambo gani laweza kuwa la kufuru kuliko hilo? Lakini namba 2, kukufuru makazi ya Mungu. Daniel sura ya 8 hueleza vizuri, tulieleza vizuri, huelezea mashambulizi ya mamlaka hii dhidi ya kazi ya upatanisho wa Kristo kule mbinguni. Katika patakatifu pa mbinguni, wanadamu hutangazwa kuwa wenye uwezo kuleta upatanisho wa neema ya Mungu na wenye kuweza kusamehe dhambi. Patakatifu pa mbinguni panatiwa unajisi wakati panapotambuliwa kama pasipokuwa na huduma yoyote ya maana kwa ajili ya mwanadamu. Tuliona kwenye Daniel sura 8 jinsi ambavyo huyu pembe ndogo anavyochukua hizi huduma zinazofanyika kule patakatifu patakatifu kule mbinguni, anataka zifanyike hapa duniani na zifanyike kupitia yeye, kwamba yeye sasa ndiyo mpatanishi, yeye ndio anasimama, yeye akizungumza hapa ndio anawasilisha maombi yetu na kila kitu kupeleka kwa Mungu. Lakini tunaye mpatanishi mmoja kati ya Kristo na wanadamu ambaye anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini pia huyu mnyama huwatukana wale waishio mbinguni. Katika ufunuo wa watu wa Mungu, wanatambuliwa kuwa tayari wakazi wa mbinguni. Nimesema mwanzo wanataliwa kuwa tayari ni wakazi wa mbinguni. Ufunuo 14 mstari wa kwanza. Yumkini basi makufuru haya yanayoelekezwa dhidi yao Yamefunuliwa kama mateso yanayowakabili kama matokeo ya kumtumaini kwao Bwana. Aya 7, Ufunuo sura ya 14 aya 7, Ufunuo sura ya 13 na aya 7. Kwa hivyo tunaona huyu mnyama anazungumza, analitukana jina la Mungu, anataka kufanyiwa ibada. Kumbuka nimekuambia ibada ni swala muhimu, lakini kukufuru makazi ya Mungu, hataki huduma za upatanisho zifanyike kule mbinguni ambazo Yesu anazifanya. Tuliona kwenye Danieli sura ya 8, anataka zifanyike hapa. Leo anao waombezi, leo viongozi wa dini wanaweza kutoa msamaha. Na ndio maana sisi Wakristo, hata si wachungaji, tuwe makini sana juu ya mambo haya ya Mungu. Unaweza usiwe katika taasisi hii, lakini unaweza ukawa katika imani hii yangu na ukachukua zile mamlaka za Mungu ukataka kuabudiwa kama Mungu. Maana hata watu wakikuona kanisani, wakikusikia tu, wanaogopa, wanashindwa hata kueleza shida zao, yani wanakuogopa, umekuwa ni kama Mungu. Hilo ni jambo la hatari sana. Hilo ni jambo la hatari mwanadamu anapochukua mamlaka ya kutaka kuwa kama Mungu hapa duniani. Ndiyo maana Mungu mwenyewe alisema kupitia Kristo, anayetaka kuwa mkuu awe ni mtumishi. Kujishusha, kuwa unyenyekevu na kumpa Mungu utukufu na shukurani na mamlaka zote na heshima zile ambazo anazistahili yeye anapaswa kuwa nazo. Mimi binafsi siwezi, kama mwanadamu mwenzangu ananikosea, nikitambua kabisa nimemkosea, nitamwomba msamaha, hilo si kosa. Lakini nikimkosea Mungu, lazima niende kwa Mungu mtakatifu wa Israeli. Wapendwa marafiki zangu, na hata tunapokuja kwenye huduma, hasa hizi huduma za maombi, tutakuja kuona pia baadaye ya kwamba yuko mmoja tu wapendwa anayejibu maombi yetu, ni Yesu Kristo peke yake. Kila mtu amepewa mamlaka sasa ya kukiendea kiti cha enzi. Kila mtu amepewa mamlaka ya kuomba. Ombi, ukiomba lolote kwa Mungu amesema atakutendea. Lakini leo kuna manabii, kuna mitume, kuna wachungaji, kuna nani ambao wamekuwa kama wamekuwa sawa na ni kama yeye asipoomba maombi hayajibiwi kwa ya mtu. Rafiki yangu, kama tunaambiwa Eliya alikuwa na tabia moja ya kibinadamu kama sisi, lakini aliomba mvua ikanyesha kwa muda wa miaka 3.5, na akaomba baadaye ikanyesha. Yeye alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Swala la maombi Mungu ameliweka wazi, kila mtu anaweza kuomba. Tusiombe kwa majina ya watu wengine, tunapaswa kuomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye ndiye tumepewa tuweze kumwomba. Tuangalie jambo lingine la muhimu ambalo tunaweza kujifunza kutoka kwenye kitabu hichi. Inahusu pia wale watakatifu wa Mungu. Mstari ule wa 8, tusome mstari wa 8, anasema, na watu wote wakao juu ya nchi wakamsujudia kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Sasa hapa pia tunaendelea kuona ya kwamba kuna wale ambao wameamua kumfuata Kristo, wamesimama imara, wale ambao majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Hata sasa wako, kizazi hiki wako na wataendelea kuwepo kabla ya Yesu kuja. Lakini kuna wale ambao wameamua wenyewe, hata hivyo mlango haujafungwa kwao. Hawa wanamshuhudia huyu mnyama, wanamwabudu huyu mnyama, hata wameamua kutumiwa kulitukana jina la Mungu, kunena makufuru, kufanya asiyofaa mbele za Mungu. Mungu leo anataka tuweze kumrejea Mungu mtakatifu wa Israeli. Tutajifunza pia kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Vipengele kadhaa muhimu tunavipata kupitia aya hii ya maandiko kuhusiana na utendaji wa mnyama. Kwanza, huzungumza kitu ambacho ni cha kiulimwengu, watu wote wakao juu ya nchi.
Shughuli za mnyama hazikubanwa katika eneo dogo la kijiografia, iko dunia nzima. Pili, swala la ibada huonekana kuwa ndilo kiini. Dunia itagawanyika kutokana na swala la ibada. Ibada, pambano lililopo wakati wa mwisho ni ibada. Ibada ni jambo muhimu sana. Ibada, ibada, worshiping God. Ibada, ibada. Tatu ni wale tu ambao majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima, ambao humwabudu mnyama, ikimaanisha kuwa wale ambao majina yao yameandikwa kitabuni hawamwabudu mnyama. Mimi ombi langu ni kwamba omba Mungu umwabudu katika roho na kweli, akusaidie umwabudu katika roho na kweli, na jina lako liwepo katika kile kitabu cha uzima wa milele. Ujumbe huu unapousikia, chukua nafasi, ikumbuke Sabato takatifu, tunza amri 10, maana hiyo ndiyo sifa ya masalio. Wanatunza amri 10, wana imani ya Kristo, wana ushuhuda ambao ni roho ya unabii. Na napozungumza amri 10 za Mungu, na naikumbuka na Sabato yake takatifu iko ndani hapo. Ndiyo siku hii ya leo tunaizungumza hapo. Kwa hiyo baada ya maelezo hayo kuhusu mnyama na wale ambao humwabudu, Ufunuo 13 tupatia neno la usia. Ufunuo hii sura ya 13 aya ya kwanza mpaka 10, mpaka tumesoma mpaka ya 8, tunaenda ya 9 na ya 10, kuna maneno ya usia. Unajua usia una maana nzuri sana. Usia una matumaini. Mtu hata anapoelekea kufariki, kuna maneno ambayo anayatoa huwa ni maneno ya maana sana, maneno ya usia. Kwa hiyo aya 9 na 10 tunapata maneno ya usia. Yohana anayaandika akiwaambia wazingatie kile wanachoambiwa. Ingawa maoni hutofautiana kuhusiana na maana halisi ya 10, inaonekana kusema hivi katika muktadha wake kwamba mamlaka ya mnyama siku moja itapokea adhabu yake kulingana na maovu iliyoyatenda. Kwa hiyo neno la kusii, tusome aya 9 na ya 10. Mtu akiwa na sikio na asikie. Biblia inasema mtu akiwa na sikio na afanye nini? Na asikie. Mstari wa 10. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapo ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Neno la kusii ndio namalizia somo hili. Msemo subira stahilivu ni tafsiri kutoka neno la Kiyunani hopomon, ambalo maana yake ya msingi ni kudumu chini ya. Inaonekana kuelezea mawazo mawili makuu. Kwanza, kuvumilia katika utume uliojifunga kwake licha ya msongo ukuleteao vikwazo. Kumbuka tusoma Mathayo sura ya 24 mstari wa 13, atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Katika vikwazo, shida, changamoto na kila namna. Hii ni aina ya maisha yasiyotawaliwa na mazingira ya nje ama kupitia shinikizo awekealo mtu. Ni maisha yaliyoelekezwa katika lengo maalum la msingi, uhiari wa kustahimili kila dhiki ili kuweza kuyapata. Wazo la pili lililoelezewa na neno la hopomoni, yani ustahimilivu ama kusii, subira, ni ile la matarajio. Kwa kweli ni nyanja hii ambayo hutuwezesha kudumu chini ya kustahimili. Wale walio Wakristo wenye sifa hii njema ya kitabia hutarajia kwa shauku kuu tukio la ukombozi. Wanajua kuwa msongo wa maisha au hata mazingira magumu yanayotishia uhai sio mwenendo wa kudumu wa maisha ya Ukristo.
Na hivyo wanadumu thabiti katika imani yao kwa kuangalia kwa matarajio makuu siku za ujio wa ukombozi wao wa mwisho mnamo marejeo ya Bwana. Sifa nyingine ya kitabia ambayo Yohana huitamka ni uaminifu. Wapendwa, uaminifu ni jambo la msingi sana. Uaminifu hata katika mambo madogo. Uaminifu hata katika mambo madogo. Neno la Kiyunani alilolitumia Yohana ni pistis, ambalo kwa kawaida limetafsiriwa kama imani. Lakini neno hilo la Kiyunani laweza kumaanisha imani, tumaini, uaminifu. Katika aya hii husika, tafsiri ifaayo mno ni uaminifu. Yohana huwahimiza wasomaji wake kudumisha uaminifu wao kwa Bwana katika kila hali. Wakati imani inapojulikana kama usalimishaji kamilifu wa maisha yetu kwa Kristo, inakabiliwa na mtihani kuweza kujifunua yenyewe kama uaminifu kwa Mungu na kwa mafundisho yake. Katika Waebrania sura ya 11 na mstari wa 17. Masalia yawapasa kudumu pasipo kuyumba katika uaminifu wao kwa Bwana. Kwa hivyo, rafiki yangu, wakati huu Mungu anao watu wake ambao watalipokea neno la kusihi kwa kuvumilia, kwa kuwa wavumilivu, wakiwa na matumaini, wakimwamini Kristo, na hata watakuwa tayari kukabiliana na mateso na changamoto zote, lakini watasimama imara kwa sababu ya Kristo. Ndio maana nimesema ya kwamba kama tutahubiri ile injili yenyewe ambayo Yesu anataka tuihubiri, ukweli ni kwamba watawala wa dunia hii lazima watatupinga, maana tutayakemea maovu yanayoendelea. Lakini kama tutanyamaza, basi wataona tuko pamoja nao, kwa hiyo hawataona shida yoyote. Lakini nikwambie kitu, ni muhimu kuitaja dhambi kwa jina lake. Hivi karibuni katika kazi yangu ya uandishi wa vitabu katika nchi ya Norway, nilipingana na familia moja juu ya kwanza juu ya mapenzi kabla ya ndoa na pia mapenzi ya jinsia moja. Unajua, hii familia mpaka sasa hawakutaka kuongea na mimi tena na hata kununua vitabu vyangu tena, na mwaka huu hawakununua vitabu vyangu, maana walinikasirikia kabisa, kwa sababu niliwaambia nyinyi ni Wakristo na hili jambo ambalo binti zenu analiendeleza si jambo sahihi, ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Hawa watu walikasirika sana, walinichukia, lakini sikujali kwa sababu ninajua ya kwamba nimezungumza kilicho sahihi, nimezungumza kile ambacho Mungu anasema hakihitajiki na ni kichafu, lakini wao wamesisitiza kwamba kwa taratibu na za nchi yao na nini ni jambo lililo sahihi. Nikaambia ni sawa, but kwa Wakristo ni jambo lisilo sahihi. Tusimame imara, shetani atatuchukia, lakini tusimame katika kweli. Nisome hii nukuu kidogo. Lakini ingawa kanisa lapaswa kupambana na uzushi na mateso, ingawa lapaswa kupambana na upagani na uasi, hata hivyo kwa msaada wa Mungu linakiponda kichwa cha shetani. Bwana atakuwa na watu walio waaminifu kama feleji chuma cha pua.
Na wenye imani thabiti kama jiwe gumu. Watakuwa mashahidi wake duniani, vyombo vyake viteule kutenda kazi maalum na tukufu katika siku ya maandalizi yake. Wapendwa, ni wakati wa kusimama na Kristo, maana Biblia inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Na malizia tena Ufunuo 13 mstari wa 9 na wa 10. Mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Bwana aweze kubariki katika masaa haya matakatifu. Tumwabudu katika roho na kweli. Na ukiwa na swali unaweza kuni inbox, na pia unaweza pia jioni taendelea kitabu cha aya 11 mpaka aya ya 18. Tutamuona mnyama kutoka nchi kavu. Tumeona asubuhi ya leo mnyama kutoka baharini akiwashambulia masario, lakini pia tutaona mnyama kutoka nchi kavu, na hapa tutauona Utatu Mtakatifu wa bandia. Utatu Mtakatifu wa bandia tutauona jioni. Mungu awabariki katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amen.